J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Naitwa Chris Beda Mwana Janduro na nyuma ya kamera ni director AP Classic Wear. Leo hii nipo na shabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, mwanachama kindakindaki ambaye anafahamika kama Lastborn Kevo. Niko naye hapa tupige naye story mbili tatu juu ya yale ambayo yanaendelea katika timu yake. Ikumbukwe tu kwamba Yanga sasa ipo Muungano, yupo ligi kuu, lakini pia anajiandaa na mechi ya nusu fainali ya FA dhidi ya JKT Tanzania. Yeye ana mengi zaidi ya kuzungumza nasi siku hii ya leo. Mambo vipi kaka?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa, na upo?
Nipo, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Najua kwa maisha yetu ya Kitanzania ukiona jua limezama, kesho umeamka limechomoza, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado niko PA mzima kabisa wa afya.
Yes, bwana, mmefuzu fainali ya Muungano na kwenda face to face kukutana na JKU ambao mara nyingi wanaonekana kuwasumbua sana. Lakini sasa tuachane na hapo, tuanzie kwenye hii yenyewe kufuzu kwa nusu fainali, mikwaju ya penalty. Watu wengi wanazungumza sana mikwaju ya penalty, mikwaju ya penalty.
Mikwaju ya penalty ni sehemu mojawapo ya mpira wa miguu. Kwa mfano watani zetu Simba wamefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini penalty ni kikombe ambacho walikipitia katika michezo ile miwili ya robo fainali wa hapa nyumbani Dar es Salaam. Uliona changamoto ya mikwaju ya penalty ndio ikawafanya wakaenda nusu fainali. Kwa hiyo hauwezi ukasema Yanga wameenda fainali kwenye Muungano Cup ila kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, kwa sababu penalty nacho ni kigezo kingine cha kumfanya mtu mwingine aendelee mbele kwenye tournament na mwingine aishie hapo alipokuwa amefika.
Yes, Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo inaogopeka sana kwa kipindi fulani hivi. Lakini performance ya Muungano imeonekana kuwa low kidogo. Watu wengine wanajiuliza, au mimi maswali yangu binafsi najiuliza, pengine wanacheza kimbinu zaidi na kimalengo kutokana na mashindano ambayo yako mbele yao. Ukiangalia mechi ngumu za ligi kuu na mechi pia ya nusu finali dhidi ya Tanzania, pengine sijajua hapo.
Wazungu unajua wanasemaga dance according to the tune. Hauwezi ukataka ukatoe kipimo sahihi labda cha ligi kuu ya NBC kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup au ya Muungano Cup. Kwa hiyo tumedance according to the tune. Tunavyocheza vile tumeamua uchezaji wetu uendane na level of the tournaments. Kwa hiyo tunacheza kwa sababu tunacheza na Zimamoto, tunacheza sijui na KVZ, tunacheza na JKU, tuna dance namna JKU wanavyocheza. Sasa huwezi ukacheza na JKU afu kampa dozi ambayo ukienda kucheza na Mamelodi au ukienda kucheza na Al Ahly, naongelea timu za klabu bingwa barani Afrika. Sasa tumedance according to the tune. Kwa hiyo mnavyotuona tunavyocheza vile vile, tutacheza hivyo hivyo, lakini mpaka lile kombe tutalichukua. Tunacheza kulingana na aina ya wapinzani ambao tumewakuta kwenye mashindano.
Kwa hiyo kulingana na mpinzani na mnakwenda vile vile.
Sasa sisi tunaenda hivyo hivyo kulingana na wapinzani wanavyocheza, lakini target ni namba moja ile ile kwamba lazima turudi na kombe Tanzania bara. Tumeenda visiwani kule tukiwa na malengo ya kuchukua lile kombe. Kuna watu walishalichukua lile kombe wakafanya kama ni sherehe. Ni vile tu mafanikio ya hapa karibuni yanawapoteza poteza. Na ndo kombe pekee ambalo msimu jana lilikuwa ni mfariji wao. Kwa hiyo hauwezi tu ukalizarau kombe la Muungano ukasema sijui ni kombe dogo kwa sababu eti wewe uko kwenye kombe fulani. Ni kombe kubwa na kuna nyakati ambazo timu yako ilikosa makombe yote.
Sio kama walilikosa lile alichukua yule nani kocha Manzi.
Wamewafunga Azamu, mimi nakumbuka mwaka jana wamekuja nalo mpaka wameenda kupokeana pale bandarini.
Okay.
Kwa hiyo sio tu unasema ni kombe dogo, ukikumbuka mwaka mmoja nyuma lilikuwa ndo tumaini pekee kwenye timu yako. Kwa hiyo ni kombe ambalo pia Young Africans tumelichukulia very serious. Yaani Yanga usije ukamwalika kwenye mashindano ukasema sijui ni Nondo Cup, hii sijui ni beach soccer, hii sijui ni tournament gani. Yanga anaingia kwenye mashindano yote kwa lengo la kuchukua kombe. Tulianza kuchukua kwenye ngao ya jamii, this time tunaenda kuchukua Muungano Cup, tutachukua ligi kuu ya NBC na imekuwa ni ligi yetu karibu mara tatu mfululizo. Tutaenda kuchukua pia kombe hilo la CRDB Federation Cup la FA. Kwa hiyo kwa msimu huu Yanga na domestic cups lazima zote zichukuliwe. Yaani msimu huu mashindano yote ya ndani ambapo Yanga watashiriki na wameshashiriki lazima wachukue makombe. Hata kama kuna tournament zitakuja sijui za Kagame sijui za wapi, jua tu Young Africans lazima kwenye hayo mashindano anaenda kuchukua kombe. Kwa hiyo sisi tumezamiria kweli kweli kuchukua lile kombe la Muungano na tunalitamani kweli kweli. Unajua kwa sababu gani? Simba ana makombe 6 ya Muungano. Aliifikia rekodi yangu msimu jana. Wakati mimi nilikuwa nina 6, yeye alikuwa ana 5. Msimu huu yeye ana 6 mpaka sasa hivi tunavyoongea, na mimi Yanga nina 6 mpaka sasa hivi tunavyoongea. It means nini? Kesho nikienda kushinda ile fainali ya Muungano, naenda kutengeneza rekodi mpya kwamba Yanga ndo bingwa mara zote wa nini? Wa kombe la Muungano. Kwa hiyo sio tu mechi ya kawaida, tumeichukulia mechi kweli kweli. Na dhamani ukitrace back ili kombe la Muungano lilikuwa linatoa mwakilishi kimataifa, na ile kombe ambalo lilikuwa la historia kubwa kwenye mpira wa Tanzania, nikiwa na maana Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo zamani ilikuwa mpaka kwanza ushiriki kombe la Muungano umeenyeka kweli kweli. Na niwe tu muwazi, msimu huu kombe la Muungano ni mbingu na ardhi na msimu jana lilivyokuwa. Msimu jana tuliona ni mechi 4, sijui ni mechi 2 zile huku na huku, wakaenda kukutana na fainali Azam na Simba. Lakini msimu huu umeona tatu zimetoka visiwani, tatu zimetoka bara, na unaona kabisa ile hali ya muungano. Umeona sasa hizi JKU ameshafika fainali, Young Africans tumefika fainali. Na ndo tafsiri ya muungano. Moja fainali visiwani, nyingine fainali kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba dhahiri na inaakisi kwamba hili ndo kombe la muungano. Tofauti na Simba na Azam walivyobebana mtu na mdogo wake wakaenda wakacheza, Simba akachukua lile kombe. Kwa hiyo msimu huu unapaswa kufahamu kwamba ile taswira ya kombe la muungano imerudi. Yule bingwa ambaye alikuwa anatoka ligi kuu Tanzania bara na yule bingwa ambaye alikuwa anatoka visiwani walikuwa wanaenda kucheza kwenye muungano, wanatafuta mshindi wa jumla wa kwenda kuwakilisha nchi sehemu fulani. Msimu huu imekuja, lakini hiyo opportunity ya kwenda nje kupitia lile kombe haipo. Lakini umeona kabisa bingwa msimu jana ni JKU visiwani, bingwa msimu jana Tanzania bara ni Young Africans. Kwa hiyo kombe la muungano msimu huu limefana na limewakutanisha wana fainali ambao wanaakisi maana ya muungano.
Ambao ni mabingwa.
JKU ni bingwa Zanzibar, Young Africans ni bingwa Tanzania bara.
Bingwa kule Yanga. Okay. Sawa, turudi sasa kwa JKU wenyewe. Kwa namna ambavyo wameonekana kuwasumbua sana kwenye Mapinduzi. Licha kwamba mnawafunga, lakini pia una wakati unawafunga. Sasa mmeonekana kwenye finali. Na watu wanasema kwamba kwa sababu Yanga yeye ameenda kujifurahisha, basi JKU anakwenda kuchukua kikombe.
Sio rahisi kama ninavyokuambia, kwa sababu msimu huu tumedhamiria kuchukua domestic cup zote. JKU ni timu nzuri, wameanza kuwatoa kama sikosei waliwatoa Singida Black Stars, wakaja wakawatoa Azam FC. Hizi ni timu ambazo ukiziangalia kwa msimu huu sio ni timu mbaya. Singida Black Stars tumechukua alama kwenye ligi kuu ya NBC kwa shida sana. Azam FC tumegawana tatu za nyumbani kachukua yeye, tatu za away nimechukua mimi. Kwa hiyo ni timu ambazo ukiangalia msimu huu tu zimenisumbua mimi Young Africans, lakini zimeweza kuondoshwa nje kwenye mashindano na JKU. Na JKU pia kitu kingine ni bingwa tayari ambaye ni nini unasema title contender wa ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo tunaenda kupata fainali dume kweli kweli, lakini mwisho wa siku mtoto abaki na chenchi, mtoto atumwe dukani kwenye hiyo mechi. Nadhani Young Africans tutaenda kuchukua ubingwa tena, tutachukua ubingwa kabla ya kufika kwenye hizo changamoto za mikwaju ya penalty. Umeona jana Abdultwalib Msheli ameiokoa, ametutoa kimasomaso. Unajua unaweza ukalichukulia lile kombe ni dogo, ushiriki wa Young Africans ni mdogo kwa hali iliyokuwepo sasa hizi kwa watani zetu. Tunavyoenda kwenye ile changamoto ya mikwaju ya penalty, vilikuwa vishaandaliwa vibonzo. Yaani wewe pengine ulikuwa umelichukulia mashindano madogo, lakini kama jana Young Africans tungeondoshwa na zimamoto, hii nchi ingelipuka kwa kusema. Kwa hiyo pengine Abdultwalib Msheli amezuia minong'ono yote ambayo ilikuwa imeandaliwa, vibonzo vyote ambavyo vilikuwa vimeandaliwa dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo sisi tumechukulia mashindano very serious, kwa sababu tunajua tutapoanguka kwenye haya mashindano itakuwa ni starting point ya mpinzani wetu kuendelea kutunanga.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.